Na huyo ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maneno haya ni kapo linalobeba au ni bahasha inayobeba huzuni kwa matukio ambayo tumeyapitia katika masiku machache yaliyopita. Katika Ijumaa iliyopita tarehe 15 mwezi huu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituonja kwa kumwondoa mmoja katika vipenzi vyetu, kijana aliyejitolea kuipambania dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kadri alivyoweza, kijana ambaye tumemshuhudia kwa maisha tulioishi naye, hakuwa na vazi ila la kuutangaza Uislamu, hakuwa na maneno na matendo isipokuwa ni kuitangaza dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ustadh Jaafar Ali mwenyewe alikuwa akijiita Jaafar Ali Msambaa. Mwenyezi Mungu amrahamu na ampe kitabu chake kwa mkono wa kulia. Ni kijana ambaye umri wake ulikatika kwa maandiko ya Mwenyezi Mungu katika tukio la ghafla sana. Hayakuwa maumivu yenye kulalamikiwa, ila lilikuwa ni tukio lenye kukata uhai wake kwa namna aliyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kama haikutosha, tarehe 16 ambayo ni siku ya pili yake Jumamosi, watu wa Dar es Salaam, wa Tanzania, watu wa Kariakoo, wafanya biashara na raia wote kwa ujumla na serikali yake ikapatwa na msiba mzito wa kuanguka moja ya majengo ya kibiashara, taarifa ambayo kila mmoja wetu ameishuhudia kimitandao, ameishuhudia kwa taarifa na maelezo mbalimbali. Tumwombe Mwenyezi Mungu wale ambao amewahitari kuwa pale ndio sababu ya kukatika kwa umri wao, awasamehe makosa yao na wapokee kwa mikono ya rehma na ajalie makaburi yao kuwa raudha min riyadil janna. Lakini hata wale ambao kupitia tukio lile imekuwa ni sababu ya kupata ulema, kilema chochote kile ama maradhi yoyote, basi Mwenyezi Mungu awarejeshee afya zao kwa haraka kwa namna itakayo yeye Subhanahu wa Ta'ala. Lakini bila ya kusahau ndugu wa karibu zaidi wa wenzetu ambao aidha wameondoka katika ulimwengu ama wapo katika vitanda vyao wanaugulia maumivu yanayotokana na tukio lile na wengineo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape subra katika kipindi hiki kigumu ambacho wanakipitia. Lakini matukio haya ni darasa katika maisha yetu, ni matukio ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huyaleta katika ulimwengu yakiwa ni mafunzo kwa kila mwenye kuyashuhudia ama mwenye kuyasikia matukio kama haya ndani ya maisha yake. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an al-Karim, leo tusome aya tatu tofauti kuhusiana na mitihani kama hii. Ya kwanza katika Suratul Hadid namba 22, Mwenyezi Mungu anasema ma asabakum min musiba fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabraha inna dhalika ala Allah yasir. Hayawapati nyinyi katika matatizo au yale yanayowapateni katika majanga na matatizo, muelewe kwamba hayakuwa yenye kuwapateni isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alishayaandika katika kitabu chake kwamba yatakuja kutokea kabla hata hajayaumba hayo matatizo yenyewe. Mwenyezi Mungu alishayaumba maandiko yake Na alishaandika kwamba utafika wakati litatokea lenye kutokea, lakini hiyo isitutishe, kwa sababu inna dhalika ala Allahi yasir, jambo hilo ni jepesi sana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini iambatishe aya hii na aya iliyokuwepo katika Suratu Taghabun namba 11, ma asabakum min musibatin illa biidhnillah faman yu'min billahi wa yahdi qalbahu wallahu ala kulli shay'in alim. Mwenyezi Mungu anatuelekeza tena kwamba yanayotupata katika matatizo hayaji isipokuwa ni kwa ruhusa yake. Ni yeye ndio anayeidhinisha lipi litokee. Yaani mbali na kuwa ameandika kabla ya kuyaumba, lakini pia ndio yeye atakayeidhinisha yatokee pale utakapofikia wakati wa kutokea hayo mambo. Yakitokea mambo kama hayo, yasitutetereshe katika imani zetu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faman yu'min billah, basi yule mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kikweli, akaamini kwamba haya yanayotokea ni katika maandiko ya Mwenyezi Mungu na hayatokei isipokuwa ni kwa idhni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu mtu huyu humpa zawadi ya kumuongoa moyoni mwake. Wallahu ala kulli shay'in au wallahu bikulli shay'in alim, Mwenyezi Mungu ni mjuzi wa kila kitu. Aya hizi mbili zinatuonesha cha kwanza kabisa, kama waumini, kama wanadamu tulioumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jukumu letu ni kupokea yaliyotokea ni maandiko ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hilo ndilo la kwanza. Itakuwa ni ajabu mwenye imani na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala kisha ukamsahau Mwenyezi Mungu katika uwezo wa kuyafanya anayoyataka kwa namna anayoitaka, ukamweka pembeni Allah na ukatanguliza hisia zako na mihemko yako kwa namna unayoitaka wewe. Tuamini kwamba haya ni maandiko ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini jambo la pili ni mwongozo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya hiyo hiyo Qur'an. Katika Sura Ash-Shura 33 Mwenyezi Mungu anasema, ma asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum, yanayokupateni ni matokeo ya yale mliyoyatengeneza nyinyi wenyewe. Maelekezo haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni maneno yanayotuongoza, pamoja kuwa ni maandiko ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na kuwa ni matakwa na idhni aliyoitoa mwenyewe Tabaraka wa Ta'ala katika matukio yanayotokea, lakini yawezekana pia ikawa sehemu ama kilichosababisha kutokea haya ni yale ambayo tumeyatengeneza sisi wenyewe katika kuyasababisha majanga kama haya. Lakini ni nani mwenye mamlaka ya kuweza kulisimamia hilo? Tuombe Mwenyezi Mungu atuwafikishe katika yale anayoridhia na tuyafanye yale ambayo anatutaka tuyafanye, na turudi katika mikono yake kwa kuamini kwamba yanayotufika ni mipango yake Subhanahu wa Ta'ala. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah wa usalli wa usallim ala sayyidina rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Fa ya ikhwata almu'minin wa ya hurras alaqida, usikum wa usi nafsi bitaqwa Maulana subhanahu wa ta'ala. Wahusieni kwa mara nyingine waja Allah pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
30 Shura tumeona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia yanayotupata katika matatizo yawezekana ikawa chanzo ni yale mliyoyatengeneza wenyewe katika maisha yenu. Swali tulilojiuliza ni nani mwenye mamlaka juu ya hili? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, malezi aliyoyafikisha katika ulimwengu na maelekezo aliyopewa na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, katika moja ya mafundisho aliyofundisha masahaba wake ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in, ni ile aya Mwenyezi Mungu anayosema atiu Allaha wa atiu rasul wa ulil amri minkum, onesheni utiifu wenu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia onesheni utiifu wenu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pia msisahau kuonesha utiifu wenu kwa viongozi wenu. Ikiwa yanayotokea yanasababishwa na sisi wenyewe, kilichoanguka ni jengo lililojengwa, halikuwa ni kujengwa isipokuwa kulikuwa na mwenye mamlaka ya kutaka pajengwe. Alikuwepo mmiliki wa eneo akataka pajengwe, lakini hakuwa na uwezo wa kujenga isipokuwa alipita katika utaratibu unaotakiwa ili aweze kuruhusiwa kujenga. Hata alipopata hivyo vinavyomruhusu kujenga, alihitajia mafundi wa kuweza kujenga. Hapa kidogo tuseme na ndugu zetu ambao Mwenyezi Mungu amewapa uwezo na nafasi ya kumiliki majengo na kila siku mnajenga, bila shaka tumo ndani. Katika maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupitia Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muumini anatakiwa afahamu maisha yake ni ibada mbele ya Allah. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kila unachokifanya unatakiwa ufahamu kwamba maisha yako ni ibada. Ikiwa ni ibada, kuna namna ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakutaka uende nayo katika ibada hiyo. Bahati mbaya watu hudhani kwamba ibada ni hivi kuingia msikitini ukasali ukamaliza ndio ibada, lakini maisha mengineyo sio ibada. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asingetufundisha dua za kuingia sokoni, asingefundisha dua za kuingia majumbani, asingefundisha dua kwa ajili ya kuvaa nguo zako mpya, asingefundisha dua kwa ajili ya kuingia katika maeneo yenye halaiki ya watu, asingefundisha dua namna ya kuingia hata msalani. Mpaka ameyafundisha yote yale, manake anakutaka uzingatie kila unachokifanya wewe ni ibada. Ikiwa utathubutu kujua kwamba kila unachokifanya ni ibada, manake kila unachokifanya utamwangalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ridhaa yake ikoje katika hilo unalolifanya. Na mengineyo yanataka tufikirie kwa uchache tu, yanataka tufikirie kwa sekunde chache tu. Mamlaka husika ndiyo itakayotoa taarifa, lakini taarifa za mwanzo ni kujengwa jengo chini ya kiwango chepesi cha kufikiria wewe ambaye unamiliki jengo linalojengwa chini ya kiwango. Ikiwa hapo unapojenga hayo ni maduka, ni maeneo watakayoishi watu, watakayoingia na kutoka watu kufanya manunuzi na biashara zao. Hivi unawaza kwamba inawezekana iko siku mjukuu wako ama kizazi chako kikawemo ndani ya jengo hilo ambalo leo umelijenga chini ya kiwango, na ukiwa na yakini kwamba hili baada ya miaka kadhaa linaweza likaleta maafa? Umefikiria kwamba inawezekana siku ya kuleta maafa ikawa mke wangu ama mtoto wangu ama mjukuu wangu naye yumo ndani ya jengo, ikawa ndio sababu ya kukatika umri wako? Umelifikiria hili?
Umeyawazia maisha ya ndugu zako? Umewazia neema walizokuwa nazo ndugu zako, nao wanataka namna gani ziendelee kuwepo katika maisha yao? Au umejiwazia wewe tu namna gani unataka upate zaidi? Niwarudishe kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika vita Uhud. Mtume aliwaambia masahaba katika mipango aliyokuwa nayo ndani ya uwanja wa vita, milima ya Uhud, akaamrisha watu wasiopungua 50 wapande mlimani na silaha za kurusha. Lakini wakati anawaambia wapande mlimani, aliwaambia hakikisheni huko mtakapokuwepo hamshuki, iwe tumeshinda ama tumepigwa, bakini huko huko juu mpaka nitakapowaambia mshuke chini. Wakapanda mlimani, wakaja mushirikina na makafiri, wakachezea kichapo, wakapigwa vizuri na Waislamu, wakawa wanapigwa na watu wasiowaona, ni wale 50 waliokuwa juu ya mlima. Wakati wale wanaonyesha kushindwa makafiri wanaondoka katika milima ya Uhud na viwanja vile kwamba tunasarenda, tumeshindwa. Waliokuwa juu ya milima, miongoni mwao katika hao waliopanda milimani, zikawajia fikra kwamba wale ndio tushawapiga wanaondoka, lakini vitani kunakuwa na mali za kuokota ngawira. Tukibaki huko juu tutapata vile vya chini kule vinavyoachwa nao. Uchu wa kupenda mali ukawaingia katika nafsi zao, wakashuka kule juu kuja kukimbilia mali zilizoachwa katika vita. Wakati wakishuka, mmoja katika viongozi wa makafiri wakawaona Waislamu wanashuka, ndio wakagundua kwamba kumbe tunapigwa kwa sababu kuna baadhi ya watu wako mlimani. Mara moja wakapeana signal au wakapeana taarifa. Ule mlima ulikuwa uko katikati ya uwanja, makafiri wale wakagawanyika, nusu ya kundi wakarudi nyuma, lakini nusu ya kundi lingine wakauzunguka ule mlima, Waislamu wakawekwa katikati. Yaliyotokea, nenda kasome katika historia, utaona namna gani Waislamu walipokonywa ushindi kwa kitendo cha wale waliokuwa juu kufikiria kuhusu mali zao. Madaraka, mali ndio ziliwafanya washuke kule kuja kutafuta chini, ikawa ndio sababu ya kupigwa Waislamu. Mnaojenga majengo, mnafikiria kwamba kuna binadamu wanaodili na hayo mnayoyajenga? Au nyinyi mitazamo yenu ni kufikiria yale makusanyo mnayoyataka kupitia majengo yenu? Mkiwa na fikra kama hizi kwamba hapa watakuja kuishi ndugu zetu, Watanzania wenzetu, wafanya biashara wenzetu, walalahoi wenzetu na watu mbalimbali, basi jaribuni kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ipasavyo. Eleweni kwamba majengo mnayojenga mnacheza na uhai wa watu. Wale waliokufa nao walikuwa na mipango pengine kuliko mliokuwa nayo nyinyi, kwa sababu nyinyi tayari waliojenga Waswahili mshajipata, maisha tayari yashawanyookeeni. Kuna wenzenu ambao bado mambo hawajanyookea, ndio wanajitafuta. Si hulka nzuri kwa mtu anayejua thamani ya maisha akatengeneza misingi ya kuhatarisha maisha ya wenziwe. Ma asabakum min musiba fabima kasabat aydikum wa yafu an kathir, yale yanayowatokeeni katika matatizo, kuna mengine mnayosababisha ni nyinyi wenyewe. Lakini tuiache mamlaka ifanye kazi yake vile inavyotakiwa, na wala tusiwe mimi na wewe ndio wasemaji wakubwa, ilhali kila mahala kuna namna ya kuendesha utaratibu wake. Letu sisi ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kafaa bil mauti wa'idhan, vifo vyao vituwaidhi katika maisha yetu. Ukisoma historia katika mitandao ya watu walioumia na waliokufa pale, kuna mwingine anakuambia amenusurika kufa, alinunua kitu akazidishiwa chenchi, ametoka. Wakati anaamua kurudi kurudisha ile amana aliyozidishiwa, ndio jengo linaanguka. Wako waliopona, wako waliokufa. Waliokufa hatujasikia kwa nini walikuwa mle ndani, lakini inawezekana nao walikuwa wanapita njia tu. Majengo mengi ya Kariakoo, unaingia mtaa huu unatokea mtaa wa pili.
Yawezekana walikwenda kusalimia ndugu zao, yawezekana walikwenda kununua mali na bidhaa kwa ajili ya maisha yao, yawezekana walikwenda kuandaa maandalizi ya watoto wao. Huu ni mwezi wa Novemba. Mwingine anaona kama ikifika Desemba vitu vitapanda gharama, bora niwahi mapema. Kila mmoja kwa sababu aliyokuwa nayo, lakini ndio vifo vimewakuta mbali. Una hakika gani na wewe kifo hakitokuta katika namna kama ile? Umejiandaaje na kifo chako? Huu ndio wadhi ambao unatakiwa uwe nao. Uelewe kwamba hii ndio dunia. Dunia haimkumbatii mtu. Dunia inakuacha popote popote inavyotaka yenyewe. Na umwelewe kwamba huyu ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hana ulazima wa kukupa taarifa kwamba kesho nitaangusha jengo Kariakoo usiende. Hana ulazima huo, anafanya vile anavyotaka yeye. Ikiwa haujawaidhika katika matukio kama haya, basi una wajibu wa kurudi tena kwa Mwenyezi Mungu ukasafishe moyo wako.